Kwa hiyo leo tupo kwenye mambo ya siasa kidogo, kwa sababu na uchaguzi unaoendelea nchini, na sisi kama wananchi tuna haki fulani ya kuzungumzia haya mambo. Kwa hiyo ningependa tuanzie hapa. Hivi mwalimu, kwenye uchaguzi ambao unakaribia kwenye Oktoba, hivi unaonaje kwenye chama tawala, chama tawala na chama pinzani, opposition party. Hivi kiufupi kuna demokrasia inayoendelea hapa? Tuanzie hapo nadhani.
Maana kama sisi kama tunavyosema mara nyingi tunapenda na tuseme masomo yetu ni kuchambua zaidi masuala ya nyakati na majira, hasa mara nyingi masuala ya kidini.
Yeah, masaa ya nyakati, sawa kabisa.
Lakini unapotazama ni kwamba kuna mwingiliano fulani tushazungumza kati ya dini na siasa, kuna mwingiliano kwa sababu kiongozi wa kidini na kiongozi wa kisiasa wote wanashughulika na watu.
Tulizungumza. Kwa sababu wote viongozi, sawa kabisa.
Ni viongozi halafu wanaongoza nini? Si wanaongoza watu katika nchi, ni kugawana tu, lakini wote ni wanashughulika na watu.
Watu. Wazongozi.
Na kwa asilimia kubwa ni kwamba wapiga kura ni waumini wa dini mchanganyiko katika nchi za kidemokrasia, au tuseme ndio raia walipa kodi. Kwa hiyo kuna uhusiano wa karibu zaidi, kwa sababu ni suala la kijamii na suala la kiutawala, kwamba tulizungumza kwamba kiongozi wa kidini huwa tumezoea ni kwamba ukitazama ni kwamba kuna sehemu inatengana na kuna sehemu inakutana, lakini kwamba kiongozi wa kidini kama nchi imetulia vizuri, maanake hatakiwi aingie kwa kina sana katika masuala ya kisiasa, lakini kiongozi wa kisiasa asiingie kwa kina katika masuala ya kidini.
Sawa kabisa. Kisiasa. Na kidini.
Kila mtu anakuwa na mahali pake. Lakini haya yanapatikana pale kama kila mmoja atakuwa amesimama kwenye nafasi yake, akisimama kwa haki.
Okay.
Kwa hiyo umezungumzia kwa mfano katika nchi yetu ya Tanzania ni kwamba kuna uwezekano kwamba kwa mujibu wa majira au ratiba ni kwamba mwaka 2025 ni mwaka wa uchaguzi, ambapo ni uchaguzi Tanzania inafuata mfumo wa vyama vingi vya siasa.
25. Na vyama vingi. Sawa kabisa.
Sasa unapozungumzia demokrasia, maanake demokrasia ulivyoligusia ni kwamba ni nchi inafuata demokrasia ya vyama vingi, ambapo tumefanya uchaguzi mwaka 95, mwaka 2000, 2005, 2010, 2015, 2020.
Na 20.
Na umegusia chama ambacho kiko madarakani kwa muda wote ni chama hilo, Chama cha Mapinduzi CCM, kwamba kimekwepo madarakani kipindi chote, vyama vya upinzani havijapata nafasi, fursa ya kuchukua nini, kuchukua dola.
Yes. CCM.
Ni chama pekee katika nchi zetu za Afrika, hasa Afrika Mashariki na Kati, inaonekana kwamba ni chama kimekaa madarakani kwa muda mrefu.
Kwa muda mrefu.
Sasa unapozungumza ni kwamba hii demokrasia, kuna baadhi ya nchi, sisi tuko mpakani hapa na Tanzania na Zambia.
Asante.
Zambia iliingia nao kwenye mfumo wa vyama vingi na kwa mapema sana imebadilisha vyama na imezoea huo mfumo, haina shida.
Yeah.
Kenya nayo hivyo hivyo, japokuwa demokrasia yake ya vyama vingi na mambo mengi kwa sababu ya ukabila, lakini bado imeweza kubadilisha.
Okay, sawa kabisa.
Kuna nchi kwa mfano kama za Afrika Mashariki kama Msumbiji bado zinasumbua, lakini Uganda kwa Museveni bado kunasumbua, kwa Kagame. Kwa hiyo kuna demokrasia katika nchi zetu hizi za Afrika, hasa Afrika ya Mashariki, zina usumbu, yani zina utata, ni kama upokeaji wake
Okay.
haukupokelewa sana kutoka moyoni, ni kama kuna hila fulani na kwa kama nchi ya chama kimoja. Sasa kama nilivyosema, fikiria kwa mfano kwa sasa hivi kuna chama ambacho kiko chama tawala ni Chama cha Mapinduzi, lakini kuna chama ambacho tunaweza kusema kwa kipindi hiki ni kama chama kikuu cha upinzani ambacho ni Chadema.
Chadema, sawa kabisa.
Lakini vile vile kuna chama cha ACT Wazalendo. Kila nakikumbuka kwa sababu moja ni kwamba chama cha CUF kile cha Zanzibar, ina maana baada ya kuonekana kimepasuka, kimedhoofika kutokana na Profesa Lipumba, karibuni wengi wamejiunga na ACT. Kwa bado ukiangalia ACT imekuwa na nguvu upande wa Zanzibar kama vile ambavyo chama cha CUF kilikuwa na nguvu upande wa Zanzibar. Chadema Japokuwa iko Zanzibar, lakini inaonekana kwamba ina nguvu zaidi upande wa nani? Upande wa Tanzania bara.
Bara.
Sasa katika huu uchaguzi ambao unakuja kuna ideology ambazo wamezizalisha. Kwa mfano, kuna kitu ambacho kiko upande wa Chadema wanaposema no reforms no elections. Inakuwa ndio slogan ambayo ipo ambayo iko kwenye hicho chama. Lakini baadaye Chama cha Mapinduzi wakaingiza slogan ya kusema Oktoba Oktoba tunatiki.
Okay.
Na baadaye ACT nao wakawa wanasema kwamba piga kura linda kura. Kwa hiyo kuna mvutano huo. Kuna mvutano huo ambao upo, lakini mimi nikiangalia kwamba kwa jinsi ninavyotazama huu mvutano ulikuwa kama si wa lazima sana, lakini nadhani huu mvutano ni kwa sababu ya upokeaji wa demokrasia ya vyama vingi katika nchi ya Tanzania.
Okay.
Kwa sababu Nyerere kipindi kile wakati wa kura ya maoni, ina maana kwamba ikaonekana walipiga kura ya maoni kama si mwaka kati ya mwaka 90. Ile kura ya maoni ni kwamba ifikie hatua kwamba je, Tanzania tuingie kwenye mfumo wa vyama vingi au tuendelee na chama kimoja. Ikaonekana kwamba 80% walisema tuendelee na mfumo wa chama kimoja.
Okay.
20% wakasema tubadilishe tuingie katika mfumo wa vyama vingi. Kawaida iko hivi kwamba mnapopiga kura pale ingetakiwa basi kumbe ile 80% waliosema tuendelee na chama kimoja, Kawaida yake ndio maana ndio wanakuwa kama wameshinda.
Ifuatwe. Kwa sababu ni kula watu wengi.
Si ni kura, maana kura ni kwamba heshimu mawazo ya watu wachache, lakini kubaliana na walio wengi.
Okay, sawa.
Lakini Nyerere kwa maarifa na ujanja wake akasema, akabadilisha na watu wakamuelewa kwamba hapana, tushazoea hivi, lakini tuende kwenye mfumo wa vyama vingi.
Vyama vingi.
Kwa hiyo kama tulipokea kiujanja, kwa hiyo alijihakikishia kwamba kama 80% walisema kwamba tuendelee na mfumo wa chama kimoja, maana yake ni kwamba waliosema chama kimoja, kwani ni chama gani wakati huo? Ni Chama cha Mapinduzi.
Chama cha CCM. Sawa.
Kwa hiyo ikaonekana kwamba hawa waliosema vyama vingi, inawezekana ni kwamba wao wangepigia upinzani, lakini inawezekana hata miongoni mwao wengine wangepigia CCM. Kwa akajihakikishia kwamba hata kama kipindi hicho kura zingepigwa bado CCM ingefanya nini? Ingeshinda.
Ingeshinda.
Kwa hiyo ikaonekana kwamba hatujapokea kwa mikono miwili mfumo wa vyama vingi, ni kama kwa shingo upande. Chaguzi nyingi zikawa zimefanyika, lakini mwisho wa siku tukiacha kule nyuma, yanakuja mwaka ule wa 2015 ambapo kwa kweli kama ukifuatia katika 2015 baada ya Lowassa kuingia kule, siasa za Tanzania zilinoga na watu wengi walikuwa wanapenda kusikiliza nini? Kusikiliza bunge. Lilikuwa limechangamka. Kule kuchangamka kwake ni kwamba tayari kunakuwa kuna amsha nyoyo za watu na kufikirika na kuweza kujua kwamba unajua ile inachangamsha akili na ubongo, kwamba akili haikulala, basi hoja zinaibuka za msingi, kwa sababu binadamu huwa tunanoana. Wanasema chuma huwa kinanoa nini?
Kinanoa chuma.
Kinanoa chuma. Kwa hiyo hata yule mtu ambaye angelala, basi ile ni sehemu ya elimu. Lakini sasa kufika baada ya kipindi kufika mwaka 2020 kwanza 19 serikali za mitaa, kuonekana kwamba wakati wa mheshimiwa, sio anamuita marehemu, sio hayati, maana tunasema hayati akiwa kiongozi.
Okay.
Ikaonekana kwamba Magufuli, hayati Magufuli, kwanza mwaka 2019 ile 2020 wapinzani wanasema ni uchafuzi, sio uchaguzi. Na ukitazama ni kwamba ni kweli kuna kitu ambacho alitaka kifanyike. Alitaka kifanyike ni kwamba alitamani, na sisi kuna kipindi siku za nyuma tulitamani watu wengi, maana tushapata kuwa vyama vingi mchanganyiko. Lakini mpaka kuna kipindi tukasema hii nchi hata angetokea mtu ambaye ni dikteta, ingefaa itawaliwe kidikteta kwa sababu ni kama imepoa sana, kuna ujanja ujanja mwingi sana. Ni kweli akaingia serikali za mitaa kule, ikaonekana wakapora 2019 na 2020, lakini mwisho wa siku ikaonekana kwamba alikuwa ni mzalendo. Yaani ukiacha habari ya kuvifinya vyama vile Vya upinzani, lakini kulikuwa kama kuna uzalendo, hata nidhamu iliweza kuwepo maofisini.
Sawa kabisa.
Alikuwa ni mzalendo, alikuwa anaitazama nchi, na ndio maana akasema tuombeni. Kwa hiyo sasa tunachotaka kukisema ni kwamba Tanzania au nchi itaendelea kuwepo. Sisi wanadamu tuliikuta nchi, tupo na tutaondoka. Kwa hata yeye ni kwamba amekuja kafanya hivi, lakini kaondoka. Sasa ukitazama ni kwamba kutazama mtazamo wa mtu mmoja, kuishi kwa mtazamo wa mtu mmoja hauwezi ukawa na guarantee, kwa sababu leo yupo, kesho hayupo.
Kesho.
Kwa hiyo kabla ya kwenda mbali, nadhani kujadili hivi kuhusu hii swala la demokrasia, tunajaribu hebu turudi katika upande wa maandiko, kwa sababu huwa mara nyingi tusijadili tu moja kwa moja kihisia, sababu sisi mjadala wetu ni kuhusu majira na nyakati.
Na nyakati
Anasema kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kuvuna, kuna wakati wa kubomoa, lakini kipindi hiki tunaelekea kwenye majira ya uchaguzi.
ya uchaguzi, sawa kabisa.
Na kwa hebu tusome katika kitabu cha Mithali, Mithali sura ile ya 18 mstari wa 18.
Kitabu cha Mithali.
Mithali sura ya 18 mstari wa 18. Kuna masuala ambayo hebu tujaribu kuingiza, tusiwe tukaongea tu kwamba tunaingia kwenye sisi sio wanasiasa.
Sawa kabisa.
Tujaribu kuchambua Mithali 18:18.
Okay, Mithali 18. Okay, Mithali 18:18
Ndio.
inasema kwamba kula hukomesha mashindano, hukata maneno ya wakuu.
Anasema kura hukomesha nini? Mashindano.
Mashindano, hukata maneno ya wakuu.
Hukata maneno ya wakuu. Yaani ile kupiga kura. Maana mnapopiga kura mnakomesha mashindano nini? Kukomesha mashindano ya maneno. Maana kunapokuwa tayari kama kuna tume huru ya uchaguzi, halafu ule mchezo ule uwanja ukawekwa sawa wa kampeni. Maana ni kwamba huyu ana hoja zake na mwingine ana hoja zake.
Hapa
Akishakuwa na hoja zake, ile kura mtakavyopiga hukata nini?
maneno.
Maneno ya wakuu. Wakuu tuseme ni wale waliojitokeza kugombea zile nafasi, maana ni kwamba baadaye wanakuwa wakuu. Kwa hiyo raia wanakuwa wanapiga kura, hawa watazungumza ukiwa uwanja sawa. Wakishazungumza tayari, maana ni kwamba raia anaweza kuwa anapata ile haki ya kupiga kura, na mchezo ukienda vizuri, basi hata kupongezana kuna kuwepo kwamba sawa, wewe umezungumza haya, kuna waliokuelewa na hawa sasa tuangalie hawa walio wengi ni wepi.
Sawa.
Sasa baada ya wengi katika nchi zote ambazo huwa zimefanikiwa zaidi katika demokrasia ya vyama vingi, huyu ambaye inawezekana kwamba akawa amepata watu wachache au kura zake hazijatosha, huwa mara nyingi sana wanakuwa na hoja za msingi sana.
Okay.
Mara nyingi sana mtu ambaye ni mpinzani anakuwa na hoja za msingi, ni miongoni mwa watu ambao huwa asilimia kubwa hawafuati mkumbo. Katika jamii ya binadamu mnayoishi, watu wengi asilimia kubwa sana wanapenda kuishi kwa mazoea, kwa ile hali walioikuta. Hawana yani mawazo ya kimapinduzi wanakuwa hawana.
Hapo hawa.
Lakini kuna watu wachache sana ambao wana mawazo ya kimapinduzi, ambapo leo wanaweza sikubalike kwa sababu wengi upeo wao ni mdogo.
Sawa kabisa.
Maana yake ni kwamba atakuja kukubalika baadaye. Kwa hata nadhani hata Mwalimu Nyerere kile kipindi alivyokuwa anasema kwamba hawa asilimia 20 waliosema kwamba tuendelee tuwe na mfumo wa vyama vingi, alikuja kugundua kwamba wale asilimia 20 wale ni miongoni mwa watu waliosoma, watu wanaoijua dunia, watu wenye upeo mkubwa. Lakini wale asilimia 80 ni watu ambao huwa ni watu wanaofuata mkumbo, wanaoishi kwa mazoea, hawana uwezo wa kubuni kitu.
Nafuata mkono. Okay.
Kwa hiyo ina maana kwamba wale walikuwa sahihi kabisa, wale asilimia, na Mwalimu alikuwa sahihi, isipokuwa ni kwamba angeruhusu ule mfumo akafanya mabadiliko ya katiba ili watu waingie katika mfumo ule, maana yake ni kwamba tungeweza kufika mahali pazuri katika nchi kama Tanzania. Kwa sababu ukitofautisha na nchi kwa mfano kama Kenya, labda Zambia na nchi kama hizo, huwa misingi yake, kwa mfano Kenya ina demokrasia lakini ina mambo ya nani, mambo ya ukabila.
Sawa kabisa.
Zambia na kuna makabila mengi, hata lugha za Zambia sio ni mchanganyiko. Lakini Tanzania, Mwalimu Nyerere suala la lugha aliondoa, suala la ukabila aliondoa, kwa sababu tuliunganishwa na lugha moja ya Kiswahili, cha kwanza.
Sawa kabisa. Ya Kiswahili.
Lakini suala la pili ni kwamba suala la udini alijitahidi sana nalo kuliondoa, kwamba katika nyakati zote ambazo wamekuwepo lilikuwa kama limefukiwa, watu hawakuwa wanazungumzia sana habari ya udini.
Na kwa kuwa hakuzungumzia sana habari ya udini, katika mfumo wa vyama vingi kulikuwa na uwezekano watu wa dini zote, makabila yote kuingia kwa kutofautiana tu wa mitazamo wa ideology, kwamba mnaingia katika chama fulani, mtu amependezwa na sera fulani au na yale mawazo. Sasa yale mawazo yanakuwa ni uchambuzi. Kwa kama tungekubali kuingia mapema katika mfumo ule bila hila, maanake tungeweza kufikia mahali pazuri, ilikuwa taifa la mfano, lakini bado ikaonekana kwamba limevurugwa kwa sababu uingiaji wa demokrasia vyama vingi ulikuwa umeingia, milango haikufunguliwa nani moja kwa moja.
Taifa kubwa. Okay.
Kwa hiyo hata kama unavyosema ni kwamba hii unasema kwamba nini, kura hukomesha mashindano. Sawa, mashindano yale lazima yawe fair, refali mshika kibendera yakiwa fair vizuri, basi ile kura inakuwa na nani, inakuwa na inakuwa na thamani.
Inakuwa thamani. Okay.
Nishapata kusema siku zote, haya ni maneno, ni neno la Mungu, kwamba hata kuna hii nasema kwamba hebu kisoma nani Mithali 18:34.
Mithali
Mithali hiyo 30 18:34.
14 18:34 nasema kwamba haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wowote.
Haki huinua taifa, kwa sababu hata kuna suala la amani, lakini amani itakiwe tunda la haki, na haki ile ikitendeka katika jamii ni kwamba huinua nini?
Taifa.
Huinua taifa. Kwa kipindi Mwalimu Nyerere pata kuzungumza sana kwamba rushwa ni adui wa haki, kwa sababu mtu anapotoa rushwa maanake anapindisha haki isitendeke, yani kitu ambacho sio halali yake. Kwa hiyo tayari inakuwa ni tatizo. Kwa ina maana kwamba pasipo haki taifa linaangamia, kwa sababu haki huinua taifa.
Sawa kabisa. Taifa.
Hasa bali dhambi ni aibu kwa watu wote. Dhambi maanake taifa likifikia tunafanya mambo ya ovyo, mwisho wa siku inakuwa ni aibu kwa watu wote wa nchi hiyo.
Sawa kabisa.
Na ndio maana kuna wakati fulani nafikia hatua baadhi ya nchi za magharibi, nchi za kizungu, wanakuwa wanafikia hatua na wadharau, mpaka kina Trump anasema hawa Afrika bado inatakiwa labda watawaliwe. Mpaka hata kuna mtu mmoja wa Liberia anaongea Kiingereza, wewe umejifunza wapi Kiingereza? Unajua anazungumzia kule. Kwa hiyo kuna hilo tunacho katika vyama vingi, lakini kura ni suala la msingi, lakini uwanja ule wa kura uwe safi. Lakini najiuliza kwamba kwa nini inakuwa hivi? Dunia yetu hii katika habari ya utawala, mtawala wa haki ni Kristo Yesu, lakini dunia ilikuwa na ushenzi mwingi katika kugombania nini? Kugombania vyeo, kugombania heshima, kugombania uchumi. Lakini ni namna fulani ni ufisadi wa ubongo tu wa mwanadamu, kwamba kuna tamaa moja ya kuzidi kupewa na ya mtu kujitanguliza, lakini mwisho wa siku nakuta ni kwamba ni mtu ambaye hatadumu katika maisha, kama vile ambavyo amefanya mengi mazuri na akakosea mengine Magufuli, lakini bado hajadumu.
Mwanadamu.
Akina Nyerere wameondoka, akina Mwinyi wameondoka, lakini unaangalia kwamba afadhali utende haki uache katika nchi katika hali nzuri, ili kugawana pato la taifa. Kwa hiyo ninadhani kama unasema ni ufisadi au unasema ni corrupted mind tu ya binadamu, kwamba yeye anapokuwa katika madaraka akajiona kwamba sasa yeye labda ni wa maana sana. Hapana, hakuna mtu wa maana.
Sawa kabisa.
Tunaishi katika nchi ya dunia. Kuna nchi ambazo zimekubali kuwa na mifumo mizuri, kila raia anajaribu kuyafaidi matunda ya uhai wa Mungu anapoendelea kuwepo duniani.
Duniani.
Lakini sasa kwa sababu ya tamaa ambazo sio za msingi sana, ndio maana akasemaje, kuna Mungu lakini upande mmoja kuna shetani. Kwa sababu kuna mapambano ambayo sio ya haki, mnagombaniana kitu, lakini wakati huo mngefanya fair, mngefanya vizuri, kila mmoja anakuwa na faidi. Kwa sababu vyama hivi ni kama ideology, ni mtazamo na mawazo. Kwa sababu vyama sio mtu, ni kikundi mnakitengeneza, baadaye mnakiweka sawa katika jamii. Kwa sababu ukisema kwamba mimi labda niwe bora zaidi, unashangaa kuna kipindi ambao ni bora kule mbeleni unaweza ukaandaa mazingira ambapo kule mbeleni bado yatafanya nini, yatakugharimu. Kuna viongozi wengi wamepinduliwa, kuna wengine, lakini mwisho wa siku mwisho wake unakuwa mbaya. Ametetea kitu kwa kipindi kifupi, lakini mwisho wa siku anataka upande wa pili kumevurugika. Unaona, ni namna, ni fujo tu ambazo huwa hazisaidii sana, kwamba mtu anapokuwepo kipindi hicho na kikundi chake anaona kama anafaidika zaidi, lakini wakati huo huo anaharibu jamii, anaharibu jamii.
Jamii.
Lakini angekuwa ni mtu anasimama katika haki, katiba nzuri, kila kitu kiwe kizuri, kila mmoja huwa anafanya anafurahi.
Faida.
Kwenye hii furaha nadhani hebu soma tena Mithali 29, unajua jinsi furaha inavyokuwepo wenye haki wanavyotawala, yani mambo yakienda sawa.
Okay. Okay.
Mithali tena 29, mstari wa ngapi? Mstari wa pili.
Inasema kwamba wenye haki wakiwa na amri,
Wenye haki wakiwa na amri, watu hufurahi,
watu hufurahi, Bali mwovu
Atawalapo
atawalapo watu huugua.
huugua. Unaona, mwenye haki akiwa na amri, yani maanake kuna mtu ambaye huwa anapenda sana kusema katika mstari wa haki, anaweka mambo, basi anapokuwa na amri watu wanafanya nini?
Sawa kabisa.
Wanafurahi. Lakini muovu akitawala watu hufanya nini? Huugua.
Huugua.
Unaona, yani hiyo ndio system ya binadamu. Hahitaji tu, tumezungumza habari ya rasilimali kwamba ni jambo nzuri, fedha ni kitu kizuri, uchumi ni kitu kizuri, lakini maelewano ni kitu kizuri zaidi, kwa sababu kuna mtu fulani anataka ile haki yake, anataka heshima yake katika jamii.
Sawa kabisa.
Kwa bado nikitazama katika nchi zetu za Kiafrika, japokuwa tulipata uhuru, lakini bado ni nchi ambazo tunakosa mwelekeo, kwa sababu nimesema hivi, demokrasia ya vyama vingi. Kuna wakati fulani ungetamani mtu basi ingeendelea, bora ingekuwa katika mfumo wa chama kimoja, ijulikane moja, kwa sababu kwa mfumo wa chama kimoja ni kama hamna cha kugombania sana, inakuwa ni ndani kwa ndani.
Chama kimoja julikana kabisa.
Kwa sababu zipo nchi kama hivi, kwa mfano China, nchi ni ya kikomunisti, imekaa muda, kwa sababu haijayumba, inafuata mfumo huo, bado imefikia viwango vizuri vya maendeleo. Lakini kifikia hatua sasa mnaruhusu mfumo wa vyama vingi, ni kama mnajidanganya wakati huo mkiwa katika nini, katika mfumo nini, mfumo wa chama kimoja.
Chama kimoja.
Kwa sasa mimi nitasemaje? Kwa mfano hawa ambao wako madarakani wanasema Oktoba tutatiki, lakini Chadema wanasema no reforms no election.
Tutatiki. Election.
Sasa wanaposema no reforms, yani bila mabadiliko ya kisheria, maanake hakuna uchaguzi. Lakini kuna watu waliotoka wanasema hawa watu wamesusa. Unaona, kuna baadhi ya watu, kwa mfano kuna chama cha Chauma wanasema hawa watu wamesusa, lakini nao wanasema sisi hatujasusa.
Jasusa.
Tunachosema ni kwamba kufanyike nini? Hata leo akifanyika mabadiliko ya haki, uchaguzi, hata leo tuko tayari.
Uchaguzi. Tuko tayari. Sawa kabisa.
Lakini hawa wanapotembea nje kule nasema hawa wamesusa.
Sasa.
Halafu bado kama navyosema nimewataja tu wao, lakini nataka nitaje zaidi ACT Wazalendo. Katika ACT Wazalendo ambapo kiongozi wake mkuu ni Zitto Kabwe, wao maanake ukitazama kama ukiondoa Chadema ni kama chama kinacho kuwa karibu zaidi, lakini wao wanajenga hoja kwamba hapana, wakiungana kidogo na Chauma kwamba maamuzi hayo ya Chadema sio sahihi, kwa sababu ukiwaachia hawa watu maanake ni kwamba bado watashinda vile vile. Ukiatazama kuna siku moja mimi nikakumbuka mawazo fulani ya Mwalimu Nyerere. Nadhani kulikuwa na uchaguzi wa kura tatu Tabora mwaka 1958 hadi 59.
Sawa kabisa.
Kulikuwa na chama kingine kinaitwa UTP, ni kama kipo katika kura ya Tabora. Sasa wakati huo mkoloni, maana chama cha tano kilianzishwa mwaka 1954, lakini kufika 58 ili kuelekea kwenye madaraka ikaonekana kwamba kuingia katika baraza la Legico kupigwe kura. Sasa kwa sababu Mwafrika ameruhusiwa, sasa walioandaa wazungu wakasema zipigwe kura ngapi? Kura tatu. Yaani kura moja iwe ya mzungu, kura nyingine iwe ya Mwasia na kura nyingine iwe ya Mwafrika. Sawa sawa na kusema hivi kwa mfano kama watakiwa wasimame wawili wawili, mfano labda ni wazungu wawili, Waasia wawili na Waafrika wawili, basi maana yake ni kwamba lazima upigie watu watatu, kwa maana yake ili kuleta uwiano, maana yake katika bunge.
Afrika wawili.
Wakati huo huo wazungu na Waasia ni wachache sana, alafu Afrika ni wengi, alafu uingize kwenye bunge nafasi inayofanana. Nadhani ilileta shida kidogo, ikaonekana vyama vingine vikasema hapana, tusiingie. Mwalimu Nyerere akatazama akasema, sasa tusipoingia kwenye ule uchaguzi tutakuwa kama tumekosa pa kuanzia, ni kama wanasemaje, sio ndio Kiswahili sahihi, tumezira. Kwa hiyo sasa ikaonekana kwamba wakavutana. Mwalimu Nyerere mwisho wa siku akasema hapana, tuingie, japokuwa mfumo huu wa uchaguzi haukuwa fair, sio mzuri, hautupendelei sisi, lakini tuingie. Kwa nini tuingie? Kipindi hicho ni kwamba chama cha tano kina miaka tu 4 na bado ilikuwa ni kwamba hakijajulikana nguvu zake.
Nguvu zake.
Kwa hiyo akasema basi tupate nafasi ya kuingia. Nadhani hiyo hoja ni kama hata kina Zitto Kabwe wa ACT Wazalendo wanajaribu kuangalia historia kwamba hawa watu ukiwaachia maanake watachukua, lakini bado nashindwa kuelewa kwamba mfumo wa vyama vingi umeshachukua miaka kama 30 kuanzia 95 mpaka 2025, maanake miaka 30, tofauti na kile chama, tofauti na chama cha tano kipindi kina miaka 4 hakijajulikana. Lakini leo hii tumeingia katika chaguzi nyingi, huwezi ukasema kwamba unataka kutumia mfano huo wa Mwalimu Nyerere wa kura tatu mwaka 1958. Ni kwamba ni kweli walivyoingia pale walitumia mbinu, wakapita wale wa Afrika wakapita vizuri, Lakini wakajaribu kuangalia kwamba katika wale wazungu hata kama ni mbovu lakini ana mwelekeo wa kumpendelea Mwafrika, wakawa wamempa kura. Kwa hiyo kule mbeleni bado ikaenda vizuri, lakini sasa huo mfano unategemea, ni mfano ambao ingesema kwamba kama mmeingia uchaguzi kwa mara ya kwanza mwaka 1995 hiyo mbinu ndio ingefanyika 95 na 2000, lakini sasa zimeingia uchaguzi karibu ni sita, ushaingia chaguzi nyingi baadaye. Kuna nisema sisi tunashughulika zaidi na nini, nyakati na majira.
Na majira, sawa kabisa.
Hapa nikasema kwa kuna majira ya uchaguzi na nyakati za maamuzi.
Na za maamuzi
Je, haya maamuzi waliosema ACT na maamuzi ya nani? Maamuzi ya Chadema, kwa mimi ninavyoona ni kwamba naonekana kwamba kwa sasa hivi maamuzi ya Chadema ni sahihi zaidi kuliko maamuzi ya ACT Wazalendo wanaosema tuingie.
ya Chadema
Kwa nini? Kwa sababu kila jambo lina yani kila jambo lina wakati, hata uvumilivu unafikia kiwango cha nani? Cha mwisho.
Makoma
Sasa hawa hawajajiweka wazi kwamba hawa Chadema kwamba mnazuiaje uchaguzi. Kuna wakati fulani wengine wasema tutaangalia tukifika hapo hapo, hauwezi ukasema kabla hujafuka uvuka daraja uzungumze, tukifika itajulikana.
Itajulikana.
Lakini ukitazama ni kwamba kweli kuna kesi ya Mheshimiwa Tundu Lissu kule ambayo iko mahakamani, lakini bado watu wanazungumza kwamba okay, yeye kuna kipindi ukisema kwamba alisema tutakinukisha.
Tundu Lissu
Sasa kukinukisha kuna kuweje? Maana kukinukisha nayo ni haki. Kwa mfano suala la maandamano, maandamano ni jambo la msingi, na ndio mara nyingi sana ukitazama maandamano, yapo maandamano ya amani, ni kitu kizuri na demokrasia, na kwa kuna kati analindwa, lakini kwenye nchi ambayo ina hila hakuna haki, mnakavyoandamana, maanake kuna wakati fulani unaweza ukashangaa, kwa sababu kuna vyama vinavyopinga, kuna chama tawala na vile vya upinzani, wanaweza kuingiza kitu katikati, ndio fujo inaonekana.
ikaanza
Mimi niseme tu kwa uzoefu wangu, japokuwa sitaki kuingia sana kwenye kisiasa, nataka tu niwe mkweli. Katika ukweli ninaozungumza ni kwamba hata suala la Chadema nimejaribu kuitazama sana. Huwa kuna kipindi wapinzani wakiruhusi, wakiandamana kwa haki, wakiandamana bila kuzuiwa zuiwa, bila bugudha, wanaandamana vizuri, alafu wanawakilisha zile hoja tu za msingi. Lakini bado kama ninachosema ni kwamba nchi yetu bado ni kama haijakubaliana na mfumo wa vyama vingi.
chama
Kwa hiyo kama ninachosema tunaelekea kwenye uchaguzi, wanasema hivi kwamba tutaona kule kule mbeleni. Lakini kuna swala la pili, kwa mfano kutokupiga kura.
kura,
Ile usipopiga kura, huyu hajapiga kura, yule hajapiga kura, yule hajapiga kura, asilimia kubwa ikiwa haijapiga kura, basi inaweza ikatoa picha inatoa picha halisi.
nipiga
Na ndio maana hawa Chadema wanasema sasa kuna maana gani kupiga nini? Kupiga kura.
kura
Na ujue mara nyingi kwa nini mtu inafikia hatua anakubalika kiongozi, anaweza kaongea akakubalika na watu wakamchangia, wakasukuma gari, kwa sababu haongelei mawazo yake, ni kwamba mawazo yake yanafanana na watu walio wengi. Yule anafanyika kuwa kinywa cha kuwasemea watu wengine.
watu wengine
Kwa hiyo ndio maana alikuwa anapenda sana kusema kijana mmoja kwamba alikuwa anasoma Wagalatia ile sura ya 3, alisema enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga? Ni sana kusema enyi Watanzania msiokuwa na akili, nani aliyewaloga? Unakuta mambo yako fair kabisa, afu tunachogombania. Ndio maana ukijaribu ni kwamba ni madaraka. Ndio maana nasema kunawezekana kwamba kuna watu hata kwa mama wanavyojaribu kung'ang'aniza, inawezekana kwamba si maslahi sana, mara nyingi haiwi sana sana maslahi ya kiongozi mkuu kuna wakati fulani, ila wapo watu ambao huwa wanafaidi na mtu fulani kuwepo pale.
sawa kabisa,
Inawezekana kwamba kuna watu labda wamejilimbikizia mali, lakini bado kama kuna wanaojilimbikizia. Lakini kwa mfano nchi yetu tumeyumba yumba sana mpaka amekuja Magufuli. Sasa hao wanarudi chama kile chama. Labda inawezekana kwamba chama kina miradi mingi, ile miradi mingi kimehodhi, sasa kisiondoke madarakani. Lakini mimi kama ninachosema ni kwamba tunaelekea huko, lakini niweze kusema tu kama ningekuwa ni mimi ningezungumza hivi, ningesema sasa hii kuna ubaya gani kwa mfano ule uwanja kuweka sawa? Mimi nazungumza katika haki kwamba uwanja ukiwa safi, mimi nadhani ni jambo la msingi tu. Yaani hapa hakuna cha Uchadema, hapa hakuna cha ACT Wazalendo, hakuna cha Chauma, hakuna cha sisi. Tungesema kwamba tuzungumzie kama Watanzania. Kwa hiyo ndio ninachokisemea kwamba tayari kunaibuka. Saa nyingine kuna maneno makali wanaibua kwamba kuna watu wengine ni vikaragosi. Yaani kikaragosi, dunia hii ndivyo inavyokwenda. Hata Kongo kunakuwa na yule kiongozi anakuwa na chama chake, akiwa na uwezo kuibua watu vikaragosi. Kikaragosi ni mtu ambaye kwa namna fulani hana jambo la kwake, ni wale wale.
Na huu ndio binadamu ambapo nadhani kwamba tunaweza kutawaliwa zaidi na mataifa mengine, kwa sababu ukiangalia kwa mfano nchi kama Marekani, kuna vyama vikuu vya upinzani, kuna upinzani wa kweli, kuna haki na nini inatendeka.
Inatendeka.
Anaposhinda mtu anakuwa anashinda kwa haki kabisa, na maendeleo ya zile nchi yanafanya nini, Yanaonekana.
Zinaonekana.
Nchi kwa mfano kama nchi ya Israeli ni nchi ambayo ni ya kidemokrasia. Kuna wakati fulani kuta kuna vita kabisa, vita vinapigana, tena vita vikali, nchi iko vitani.
Sawa kabisa.
Lakini kifikia hatua ukipata nafasi tu wiki moja wiki mbili, hakuna vita, unakuta watu wanakuja na mabango, wanajaribu kuwakilisha yale mawazo yao.
Mawazo yao.
Lakini hilo kwa Tanzania hilo bwana, hata kuabudu bado ni shida.
Kwetu hamna.
Gwajima amejaribu kufanya nini? Kujaribu kuzungumza. Ni kweli Gwajima kuna wakati fulani inaweza kawa swala la msingi, kwa mfano akazungumza swala la msingi, swala la utekwaji. Inawezekana kwamba labda ni mahali alipozungumzia. Mara kuna uzungumzaji tofauti. Wakati nimeenda shuleni nasema it's not what you say that matters but how you say. Inawezekana alivyozungumza na namna alivyozungumza kwa nani? Kwa watawala, kwa mgundua kwamba huenda ana ajenda nani? Ana ajenda ya siri. Lakini bado itabaki vile vile kwa mtu hata kama ilikuwa na ajenda ya siri, habari ya utekwaji ni mambo ambayo yapo. Sasa kina Mpina ukiangalia kwamba kuna baadhi ya watu ambao wenye mtazamo wa kigwajima Gwajima unakuta wanawekwa nje. Ni watu ambao wanachangamsha bunge, linachangamsha kwa sababu kama sema watu wenye nini, amri wa kitawala, watu hufurahi. Unajua furaha mtu anaweza kaangalia kama burudani ya mpira wa Simba na Yanga. Anapotazama lile bunge. Bunge ilikuwa ni bunge la kuanzia 2010 lakini 2015 ni bunge ambalo limechangamka.
Imechangamka.
Likichangamka hata mengine magonjwa ya moyo mengine yanaondoka. Yaani unafurahi tu hata kama umeshindwa. Labda mna wabunge wachache lakini ule uchangamfu. Sasa inaonekana sasa si ni kuoneana wivu kwamba huyu anaongea zaidi. Kwa hiyo kwa namna ninachokisema ni kwamba Tanzania tunaelekea kwenye kipindi hicho, tunahitaji kuwa na amani, ni jambo la msingi, lakini haki ni jambo la msingi zaidi. Na ndio maana mpaka hata kuna takiwa bunge livunjwe, lakini mpaka ni kama Agosti 3 huenda kuna mlango bado anasubiria kwamba kuwe na mlango ili kwamba kama kuna mabadiliko basi ikibidi yafanyike, tuingie katika uchaguzi ambao ni wa kistaarabu. Kwa hiyo ni majira, ni wakati. Naomba nizungumze kwamba ile point nasema hivi, kuna wakati ambapo sasa hawa wamevumilia mara kwanza wamevumilia, lakini kuna wakati wa kusema sasa basi bora kama kuna uwezekano kama tuliweza kuingia lakini kuonekana kwamba hakuna kinachoendelea, je, kutokuingia na kuingia bora lipi? Inaonekana ni bora kutokuingia, kwamba waende kama ni kutoka 2025 mpaka 2030, basi hapa katikati kama hii habari za no reforms hazitapoa, basi bora ikiwa kama ni chama cha wanaharakati ijulikane moja, kwa sababu kama utaendelea kuingia unajua kabisa matokeo yanayoendelea, afu unaingia ili uidhinishe nini. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba kutokuingia maamuzi yale ya nadhani maamuzi ya Chadema na mimi kwangu nayaona ni sahihi zaidi kuliko maamuzi ya ACT Wazalendo. Unaona, kwa sababu yatosha, kila kipindi kinatosha kwamba sasa yatosha basi. Aidha, namkumbuka kuna kipindi fulani katika bunge la 2015 alikuwa Godbless Lema alikuwa akiongea utaka wamkataa, lakini bahati nzuri walikuwa wanasema sasa ninyi basi kama mnataka tuwe kwenye chama kimoja. Hata mimi huwa nayasema hiyo kwamba basi tupoe, tusihangaishane, hizi budget nyingine tuziondoe ili kwamba tuendelee. Sasa hii kwenda kwenye vyama vingi ni kama taka tuwaridhishe tu wazungu, lakini wakati sio vyama vingi, taifa hapo haliwezi kuenda. Ndio maana kwenda lazima uwe na maamuzi. Kenya pamoja na masuala yake yale wanakorofishana mara wafu wangapi, lakini Kenya ishaonekana ilikuwa inafungamana na nchi za magharibi, Uingereza na Marekani. Sasa Tanzania ni nchi ambayo inasema haifungamani upande wote, mwisho mnabaki katikati. Mkibaki katikati hamna maamuzi, haijulikani mnakwenda mbele au mnafanya nini, mnarudi nyuma.
Narudi nyuma.
Kwa hiyo demokrasia ipo kama mnavyosema, lakini demokrasia ni sio demokrasia halisi, ni kama ni demokrasia ya kulazimishwa.
Sawa sawa.
Mimi kama mimi ningependa sana kwamba mabadiliko yafanyike, na ndio maana mama akawa na 4R zake, lakini zile 4R ni kama zinatumika vile vile kama watu walioingia kwenye mfumo wa demokrasia vyama vingi kwa nani, kwa Kwa hila tu, lakini si katika kutoka moyoni. Maanake ni mdomoni, lakini wanayowaza moyoni ni sivyo.
Si
Yaani huo tuseme kama sisi tunazo wachambuzi wa mambo ya kidini, hakuna sababu ya kuzungumza kitu cha kupotosha, kuongea pembeni, nipate faida gani? Hakuna faida yoyote. Kuna mtu ambaye inawezekana kwamba yuko kule kwa faida zake. Mimi nitakapozungumza nazungumza kitu ambacho kimenyooka, lakini kwa njia ya upendo, kama kina Padri Kitima wanajaribu kushawishi watu, viongozi wa kisiasa. Ukiacha kwa mfano kama uzungumzaji wa Gwajima, yeye kazungumza kwa sababu kwanza alikuwa ni mwanasiasa yuko ndani, halafu dakika za mwisho akatoka. Unaweza kusema kama kidogo pale kuna mshtuko wanavyozungumza Gwajima, watu tuko pamoja unazungumza, lakini kuna watu hajagombea nafasi kama kina Dr. Kitima na watu wengi ambao hapo yeye yupo tu kujaribu kufanya kama sisi ili kufanya kitu kiwe fair. Hujagombea chochote, hauko madarakani, wewe ni mtu wa dini, lakini unajaribu kupanga kuweka nini ile panga likae katikati, na hiyo ndio kwa ni kiongozi, ndio njia.
katikati
Sasa kama umeshindwa kumsikiliza hilo, basi sikilizeni hata hawa wa nani viongozi wa kidini ambao wao hawajaingia fronti, hawako bungeni, wanajaribu kutoa ushauri tena kwa lugha gani? Lugha ya kistaarabu.
lugha nzuri.
Kwa sababu kweli mtu aliyoko madarakani kumkaripia mtu yeye kwa hiyo hawezi kukuelewa, lakini ukienda kwa lugha kwa kama wanaenda kwa lugha ile ya kistaarabu, sasa napo hamwasikilizi, inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo ninachokiomba ni kwamba ni kweli tunahitaji amani, tunahitaji utulivu, lakini inahitaji ni haki, kwamba matokeo bado hatujui, kwa sababu walioshika lungu ndio wao, na mtu ambaye ni kiongozi kama unavyosema upande wa upinzani, unajua ni nani?
Haki.
Ni nani Tundu Lissu ambaye yuko naye ana kesi, yuko ndani, na Chadema ilikuwa inazunguka, lakini bado.
Tundu Lissu ya
Kwa hiyo kuna ile sintofahamu nini kinatokea, kama kuna bomu.
inatokea.
Hawa wanasema Oktoba tunatiki, hawa wanasema no reforms no election.
No election.
Maanake kama kuna malumbano ya haya, lakini bado haikuwa fair. Wangebaki nje vile vile, kwamba basi wangetoka nje na kampeni zingeendelea fair play tu. Nadhani kwamba hapa pangekuwa pazuri zaidi. Kwa hiyo tuache tu kama sisi sasa, mwisho wa siku tunasemaje sasa? Sisi viongozi wa dini tunafanya nini? Au viongozi wengine wanasema ni kuomba. Sasa tunafanya ni kuombea taifa, kwa sababu tunaombea taifa, alafu wakati huo maombi, kuna wakati fulani mtu anaweza kusema labda hayana majibu. Yana majibu kuna wakati. Kwa sababu dunia tunayoishi ni dunia ambayo tunaamini kuna Mungu na sisi tunajaribu masuala ya Mungu. Kwa hiyo kuna mambo yanayoonekana, kuna wanaotenda, kwa mfano unaweza kushaka Kenya au nchi nyingine wakatenda, lakini ukasema huyu anayeomba hamna chochote. Mimi naamini kwamba bado kuna chochote, kwa sababu maombi yanatoka moyoni.
Moyoni
Yanapotoka moyoni yanawakilisha au yanaakisi ile hali halisi mtu alionayo.
alionayo sawa.
Kuna kipindi ambacho usichokijua lolote huwa inatokea, kwa sababu kwanza Tanzania tunatakiana, kwanza una nia njema kwamba tunatakiana mema, nchi yetu iwe na amani, nchi iwe na utulivu, lakini bado nchi iwe na haki. Kwa hiyo maanake tukiomba bila kuchokoza, ukaomba kutoka moyoni, ukaomba vizuri. Unajua kuna kipindi fulani umebomoa mpaka ile kanisa la Gwajima. Kuna wakati fulani unaweza kuonekana kama unawachokoza. Yaani kuna namna fulani unakuwa kwa upande wa pili, lakini kama unawachokoza. Lakini kuna wakati fulani tusiwe kama tunawachokoza. Unaona, unaongea hoja za msingi. Nadhani hata Mwalimu Nyerere kuna kipindi fulani kuna jaribu kutumia hoja za msingi za utulivu. Kuna wakati fulani wapo mmoja mmoja watazungumza hizo, lakini kuwa na hoja zile za hekima, za maarifa, za maombi, kutakiana mema bila kuchokozana. Bado ukimchokoza naye, hata askari kuna wakati fulani ukimchokoza atatumia zaidi kirungu.
Kirungu.
Na ndio maana kuna wakati sasa wanasema ni wabaya, lakini kwa kipindi fulani unakuta sehemu nyingine unaweza kumbadilisha mtu kwa hekima.
Kwa hekima.
Mimi nadhani kama labda unaweza kuwa na jambo la kuendelea kuulizia zaidi, lakini hawa mimi nadhani ndio mchango wangu kwa leo kuhusu hali ya kisiasa Tanzania katika majira ya nani haya majira, tuseme majira ya majira ya uchaguzi, lakini vile vile kuna habari ya nani ya nyakati za maamuzi kwamba Chadema, mimi nafikiri kwamba ile hoja walioamua ilikuwa ni sahihi, kwamba Freeman Mbowe nilikuwa kama mwanadiplomasia kwa muda mrefu, alikuwa na mwelekeo mzuri, lakini kuna kipindi inafika mwisho.
Okay. Ya uchaguzi. Sawa. Inafika mwisho.
Ikifika mwisho, kama alikuwepo Musa anakuja Yoshua, kama alikuwepo Yohana Mbatizaji anakuja Yesu. Kwa hiyo nadhani kwamba kulikuwa na msuguano huo wa Chadema mpaka baadaye kumezalishwa kitu kingine hapa.
Basi kama unasema nchi yetu ina michezo mingi, lakini nadhani kwamba hapa tuombe tu, tutazidi tutasikiliza wakubwa wanasema nini. Tunapoomba hatujui ya kesho.
Ya kesho.
Ndio maana kasemaje kwamba hata suala la Magufuli wengine tulipata labda nafasi ya kumchagua, lakini ikaonekana kwamba hatukujua kilichotokea leo, Magufuli hayupo.
Sawa.
Na kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba maombi kuna wakati fulani ya dhati, hata vilio vya watu, kuna kitu kitatokea tu, kuna kitu kitatokea chema. Lakini kama nasema, nadhani kwa leo tunaweza tukaa kama hauna jambo la zaidi. Tumechambua kwa hivyo kwamba kuna CCM chama kilichokuwa madarakani ambao wana CCM ni Watanzania, wana Chadema ni Watanzania, wana ACT ni Watanzania. Tunachotofautiana ni ideology, na tena watu wanayumba bwana. Unakuta leo yuko CCM, kesho yuko Chadema, kesho kutwa yuko mahali fulani. Sasa kama vyama vyote ni vya kwetu, ni Watanzania, kwa nini mchezo usikae kati? Nani anaye? Tutafaidika tu wote, nchi itaenda vizuri, lakini maanake ifanyike fair. Isipofanyika fair, maanake inaonekana kwamba kuna watu maalum wanaojiona miungu mtu, inawezekana kuna kitu wanaofaidi kuliko wanaopunja wenzao, na hata ukimpunja mwenzako bado utalipunja taifa. Lakini kama mkienda fair vizuri, ile nchi yenu itaenda juu zaidi, itashindana na nani? Na mataifa mengine, mtapanda juu zaidi. Lakini msipofanya hivi, mnavutana, vipawa vinapotea, basi baadaye itabidi wazungu waendelee kututawala.
Sawa kabisa. Asante sana. Kwa hiyo tunachohitaji yani ni fair play, fair game na fair election. Na hicho ndio kitu ambacho kitatupeleka Watanzania na taifa la Tanzania mbele. Asante sana ndugu mtazamaji. Kwa ningependa kabla hujamaliza, ningependa ulike na kusubscribe na kucomment chochote kile. Asante sana.